Yale maisha nikayaishi kwa muda kidogo, huku najifikiria sasa ile pembe niye naifanyia kazi gani, niamlishe nini? Sasa siku moja nikiwa nimekaa, kuna wazo tu likanijia kwamba iambie ile pembe ikutengenezee jeshi la viumbe ambao wanaweza wakakulinda. Sasa pale mazingira ya pale kwangu, baada ya kukaa kwa muda kidogo, mazingira yalikuwa hayana mtu wa kufanya usafi, hayana mtu wa kuangalia. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa naishi pale, ila watu wanajua mimi sipogo, nilishagaondoka na familia yangu tulishasafiri, ila wanajua pale mimi ndo naishi. Basi kwa hiyo pale kwangu kulikuwa kuna vichaka, nyumba imezungukwa na vichaka vingi, mazingira machafu. Niko pale ni jeshi la kunilinda, kwa sababu kuna wachawi ambao wananiwinda mimi Geita huko. Ipo siku watakuja kunirudia waniue pia na mimi. Tengenezee jeshi, naiambia sasa ile pembe. Baada ya kumaliza kuzungumza na ile pembe, ile pembe ikatoa sauti, ikanijibu, ikaniambia kwamba tupo tayari kufanya chochote ambacho wewe unakihitaji, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kukutii wewe na kukusaidia wewe. Sisi tumepewa kazi ya kuja kukusaidia wewe. Basi baada ya kuniambia vile, mimi nikawa nimeingia ndani. Nilivyoingia mule ndani sasa kwenye chumba alichokuwa nalala watoto wangu, kaingia na ile pembe, nikaongea tena, nikanuia tena maneno mengine kwamba viumbe wote mnaonitengenezea wao wanaishi kwenye chumba hiki na wao wanazaliwa na wanakulia humu kwenye chumba hiki. Ile pembe nayo pia nilikuwa nikihifadhi pale pale kwenye kile chumba. Nikaweka ile pembe mule mule ndani, kaingia kwenye chumba changu mimi nikaenda nikalala. Lakini usingizi hauji. Nalala nageuka geuka tu. Yaani muda mwingi natamani kupaapaa, yani nirukeruke tu. Niende nikazurure zurure, yani basi ndo maisha yangu ambayo yalikuwa yamebakia. Nikaamka usingizi hamna, nikachukua fimbo yangu, ule mti wangu, toka nje nikapaa, nikaruka mpaka juu, moja kwa moja mpaka juu. Niko sasa napiga misele huko juu angani, usiku kiza, napiga misele huko juu, nazunguka na fimbo yangu, sielewi hata nakoenda ni wapi, sijui hata, yani akili yangu ilikuwa kama vile imeyumba yumba kidogo, yani maisha yamenichanganya. Sasa wakati ninatangatanga na lile lungu langu kule juu angani, sijakaa sawa, nikakutana na radi papo, yani ni hapa kwa hapa, radi ikagonga mbele yangu. Ilivyopiga mbele yangu sasa, kumbuka usafiri wa mti kwa mshirikina, ukikutana na kashikashi yoyote huko juu lazima tu upoteze mwelekeo, kwa sababu usafiri wa fimbo kabla haujaruka lazima ufocus. Unavofocus unakagua njia yako kwa haraka zaidi, unakuwa umeshajua hapa ninapopita hamna shida. Sasa mimi nilichukua ule mti wangu nikauweka tu hapa, nikanena maneno, nataka nikatembee, nikapaa, nikaruka kwenda juu. Sasa nikakutana na radi papo hapo. Ilivyopiga ile radi, ule mti ulidondoka, sijui uliangukia wapi. Mimi mwenyewe nikawa niko mwenyewe mwenyewe, sasa ninaporomoka natoka chini. Hiyo hainaga cha wewe ni mshirikina, wewe ni nani. Ninaporomoka sasa, natoka juu naenda chini. Huyo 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 upepo huko naongea sasa maneno yangu, nanena maneno yangu kuita ile fimbo, wapi fimbo haishi. Nilishuka, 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 nikajikuta nimedondoka chini. Lakini sasa cha kushangaza, nimetoka umbali mrefu sana, ila kitendo cha kutoka huko mpaka nakuja kufika chini, sikusikia maumivu, sikuvunjika sehemu yoyote, sikufanya yani kitu chochote kile kibaya kunitokea. Yani kama vile nilidondoka kutoka hapa kuja chini. Kile kitu kikanishangaza. Hivi vitu vya aina gani tena hivi? Sijakaa sawa, naangalia juu hivi, naona kuna washirikina wanashuka na ungo. Wako watatu, afu wote ni wanawake. Wanakuja wamevaa mavazi meusi. Shuu, mpaka chini. Shwa, yani zile ungo zikafika wakateremka kwenye ungo zao wakasimama, wakajitambulisha. Sisi ni washirikina, tunalinda anga hii ambayo wewe unapita. Huku unapita unaelekea wapi na wewe ni nani, labda tutambuane. Nikawaambia mimi naitwa fulani fulani fulani, nikawatajia jina.
Mimi ni mshirikina kutoka sehemu fulani fulani fulani. Mimi ni mshirikina ambaye sina makazi maalum. Mimi ninaishi sehemu yoyote ninapokwenda, ninajiunga na vyama. Wale ni wazao wa yale mazingira. Kile kijiji sikijui mimi ni kijiji gani. Akaniambia sisi ni wazao wa hapa na sisi tunalinda mipaka ya hapa na sisi pia tumerithishwa tu ushirikina hivyo hivyo. Wakajitambulisha wakaniambia pale. Nikawashukuru tu mimi, nikamwambia bana, nyinyi inaonekana sio washirikina wabaya kiukweli. Nawashukuru sana. Sasa wakaniambia kwamba sisi usituchukulie hivyo ambavyo wewe unatuchukulia, sisi ni washirikina ambao ni wabaya sana. Ubaya wetu upo pale ambapo tunapewa kazi, ni lazima tuitimize na tuitekeleze hiyo kazi. Ila kama hatujapewa kazi, hatuwezi kufanya kitu chochote kibaya kwako. Kwa hiyo sisi tulipewa taarifa kwamba kwenye mipaka yetu kuna mtu anakuja, ndio maana sisi tumeamua kukufanyia hivyo, tukujue wewe ni nani na unafuata nini kwenye anga yetu huku. Baada ya mazungumzo ya muda kadhaa pale usiku huo, nikamwambia basi naombeni mrudishie usafiri wangu, naweza nikarudi nyumbani. Wakaniambia usafiri wako kiukweli ulipodondokea, umedondokea sehemu ambayo ni mbali sana, yani ni kipande kirefu sana kuja kufika mpaka usafiri wako ulipo, ila uko salama. Nikamwambia kwa usafiri wangu na upataje? Ile fimbo sasa, kumbuka nilitoka fimbo yangu nimeiacha nyumbani, na ile fimbo ndio inanisaidiaga chochote kile ambacho nakitaka. Nikaanza kunena sasa maneno yangu pale, naita ile fimbo angalau ije itokee pale, lakini wapi? Niko anga nyingine hapo, niko anga ya washirikina wengine. Kwa hiyo nimezungukwa na ile nguvu, ile power iliyo pale, na maana washirikina bana wanawekaga ulinzi mpaka angani. Kwa hiyo wewe hata kama umuite nani yako eti aje atokee hapa, eti aje akusaidie, wapi? Ukute kuna washirikina wameshikana, wana nguvu kabisa, wameweka nguvu zao, wameweka ulinzi kwenye anga yao, hautoboi, huwezi kufika wala huwezi kuingia kama una nguvu za kutosha. Kwa hivyo baada ya kuniambia vile, wakaniambia sasa, huku ulipokuja tunafikiri ni mipango ambayo ilipangiliwa wewe kufika hapa. Kuna mtu ambaye unatakiwa uende ukaonane naye. Huyo mtu ukishaonana naye ndo ana uwezo wa kukupatia wewe uwezo wa kwenda kukutana na huo usafiri wako. Tofauti na hapo, huwezi kujua hapa wewe uko wapi na unataka njia unatakiwa ambayo unatakiwa upite kurudi kwako, huwezi kujua. Basi baada ya kuniambia vile, nikamwambia basi nipelekeni kwa huyo mtu niende nikamuone. Wale washirikina wakanipakiza kwenye nini? Kwenye zile ungo zao, mmoja akanibeba kwenye ungo pale. Ungo bana wanaotumia washirikina sio ungo ambao watu wanaufahamu. Unajua watu wao wanadanganywa, mshirikina anatumiaga ungo wa kupepetea mchele. Ungo wa kupepetea mchele sio ungo wa kusafiria. Ungo anaotumia mshirikina huwa ni ungo kama ungo una miti kweli, ila ni ungo ambao unatengenezwa kwa ngozi. Inategemeana na yeye mshirikina anatumia ngozi gani. Ila ile ungo unauona eti mshirikina ameleta ungo, amesalimisha ungo wa kupepetea mchele, amebadilisha tu. Huwezi ukachukua ungo wa kupepetea mchele, ingekuwaga ni hivyo hata anayetengeneza ungo angekuwaga anapaa. Basi wakanichukua wakanipeleka wakanifikisha mpaka hiyo sehemu. Hawakunishusha mpaka chini, waliniachia usawa fulani, nikadondoka mpaka chini. Nilipodondoka mpaka chini nikajikuta nimebebwa na wadudu fulani, yani wale wadudu mimi si mithili ya kaa, kama mnafahamu kaa wanaokaaga kwenye maji. Sasa ziwa hili, ziwa letu la kanda ya ziwa huku kaa waga wanakuwa gepo dudu fulani wengi weusi. Nikajikuta nimedondoka pale, wakaanza kutembea na shangaa mimi mbona sigusi ardhi, afu naona kama vile natembea. Kuja kutizama vizuri, wadudu wengi wakanipeleka mpaka sehemu fulani. Kuna mzee mbibi alikuwa amekaa. Yaani yule bibi kwanza inaonekana ni wa muda mrefu sana. Yule bibi hata ongea yake alikuwa anaongea, yani sauti mpaka inakwama kwama. Nilipofika pale nikamuuliza, wewe ni nani? Na yeye akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia jina langu, mimi naitwa fulani fulani fulani, mimi ni mshirikina nisiyekuwa na makazi maalum. Mimi ninahamahama tu, popote ninapokwenda ninajiunga na washirikina wenzangu. Yule bibi alicheka cheka sana yani. Alinicheka, sio kwamba alinicheka kwa ubaya, alicheka tu kwa jinsi nilivyomwambia kwamba mimi ni mshirikina ambaye sina makazi maalum.
Alicheka hapo akaniambia, wewe ni mshirikina ambaye hauna makazi maalum na ni mshirikina ambaye hauna maamuzi maalum. Yaani wewe hauko sawa sawa, unatakiwa uwekwe sawa kijana. Sasa nikamuuliza, wewe ni mganga au wewe ni mshirikina tu kawaida kama mimi? Yule bibi akaniambia, mimi ni mshirikina kama wewe, na hapo unavyoniona nina umri wa miaka 117, nipo hai. Yule bibi anaongea mpaka sauti na kwama kwama, yaani kaambia una miaka 117 huko haya? Ananiambia ndio, miaka 117 mimi nipo. Nilishateketeza familia yangu yote mimi mwenyewe. Yule bibi sasa ananiambia. Sasa stori ya yule bibi ikaanza kuniingia kwenye masikio. Unajua mshirikina ana njia nyingi sana za kukuteka na kukubadili ufahamu wako, ama mtu yeyote anayekuzidi uwezo au ujanja. Wewe unaweza ukawa na nguvu ila mtu akakuzidi ujanja. Yule bibi kaongea na mimi vile vitu, nikajikuta namsikiliza sasa kwa makini. Akaniambia mimi niliwahi kuolewa. Yule bibi aliwahi kuolewa na mume wake, wakiwa kwenye mahusiano yao, kwenye ndoa yao ndani si ya miaka tu 5, yule bibi akamuua yule mume wake kama sadaka. Akaja akaua watoto akawatoa kama sadaka. Akaja akaua mama yake, akaua baba yake. Yaani yule bibi aliuaga ndugu zake wote unaowajua, kuacha wale mandugu kama binamu nani wale hakuwaua, waila wale ndugu zake kabisa ambao wewe unafahamu wewe ni ndugu wa damu. Yule bibi aliua wote, na akaniambia kwamba wewe hapo ulipo hujakamilika, ni mshirikina ambaye una maamuzi. Yaani umri wako unatakiwa ungekuwa ni mshirikina mwenye maamuzi, lakini hauna maamuzi maalum kijana. Sasa kitu ninachokwambia, ili upate usafiri wako, kuna sehemu unatakiwa uende. Nikamuuliza kuna sehemu niende tena wapi? Akaniambia kuna sehemu unatakiwa uende ukutane na watu. Hao watu ni watu ambao wewe watakupatia nguvu na ujasiri kwa kuwa unafanya vitu, kwa sababu wewe unanyanyaswa. Kuteketeza familia, yani familia yako kupotea ni uzembe wako wewe. Familia yako isingepotea isipokuwa uzembe. Ungejijua mapema na kujitambua wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini, mkeo na watoto wako wasingekufa. Yale maneno tena yakaanza tena kuniingia, bibi akawa ananishawishi, nikajikuta nimemwamini yule bibi. Akaniambia mimi hapa nilipokaa huwa sinyanyuki. Yule bibi alikuwa amevaa kaniki yake imechoka, kaniki yani inaonekana ile kaniki haijawahi kufuliwa, yani haijawahi kugusaga hata maji, hata yale maji tu ya mvua yale. Yani ni kaniki nyeusi imebadilika rangi ikaanza kufubaa, afu imetoboka toboka, yani imeishaisha. Afu yule bibi alikuwa amechakaa kwanza, yeye mwenyewe ana kikawaida, yani anatoa harufu mbaya yani. Sasa nikawa nasema huyu mtu ina maana ana miaka mingapi hajaoga, hajagusa maji? Harufu anayotoa ni harufu ya hatari, inakereketa yani mpaka pua. Yaani ile harufu ambayo inakufanya mpaka pua yako unaichokonoa, yani harufu ni kali, yani ananuka. Sema huyo bibi. Akaniambia mimi hapa ninapokaaga siinukagi, ila naweza nikakuelekeza wewe ukaenda kukutana na hao watu. Siku zote mimi huwa sinyanyuki hapa nilipokaa. Alikuwa amekaa kwenye kagogo, sio kiti, ni kagogo. Kale kagogo upande huu ni gogo kabisa, amekaa hajaegemea, kakaa tu wima. Alafu upande huu wa gogo huku palipokatwa alikuwa amegongelea kitu kama kamsumari, amening'iniza vimidoli fulani vya majani, majani yamesukwasukwa hivi tu midoli, kaning'iniza tumidoli tuwili huku, alafu upande huu huku alikuwa amening'iniza konokono, kavaa makolokolo, yani ni kama vile mganga, ila si mganga, alikuwa ni mshirikina yule. Basi kanielekeza njia, pita hapo. Nikaa nimekatiza pale aliponielekeza, nikatembea, sikuenda umbali mrefu sana. Nilipokuja kugeuka nyuma, cha kushangaza yule bibi sikumuona. Nikaona hapa nimeletwa kwenye mtego. Nilipokuja kugeuka huko nilikokuwa naenda, nikakutana na wadada watatu. Mara ya kwanza walikuja wamama watatu.
ambao walikuja kunichukua, walioshuka na ungo. Sasa huku nikakutana na wadada watatu, mabinti kabisa wa asili ya Kiarabu, yani ni weupe, ni Waarabu fulani ambao kama vile wamechanganya changanya hivi, yani ni mabinti warembo wazuri sana, wanavutia, alafu wamevaa mavazi kama mabaibui wanaitaga meusi, kama kanzu zile, ila ni meusi kuanzia huku mpaka chini, yani kama vile wamevaa tu, alafu ndani kama vile hawajavaa sijui vitu vingine vitu, yani ni yale ndo mavazi yao ambao yanawatambulisha wao, si asili yao. Wale mabinti walikuwa hawafanani, kila mtu alikuwa na sura yake. Sasa nilivyowatizama kwa makini hivi, alafu chini hawajakanyaga ardhi na hawana viatu, kucha unaona kucha zao safi, yani ni watu ambao wanaishi sehemu safi kabisa. Wako wananiangalia, nywele zao ni ndefu ndefu, yani mpaka huku chini kwenye mapaja huku nywele zimening'inia. Wananiangalia sasa na mimi nawaangalia. Nikawauliza nyinyi ni kina nani? Na wao wakaniuliza wewe ni nani? Nikajitambulisha pale kama ninavyojitambulishaga ninavyokutanaga na watu ambao sio wa kawaida. Nikajitambulisha. Nilipojitambulisha pale, wale mabinti wakaniambia unatakiwa uende chemba. Hiyo chemba ni sehemu pekee ambapo wewe una uwezo wa kupata hiyo nguvu ya kuita usafiri wako na kupata hiyo nguvu ya kuweza kuzungumza na viumbe wasioonekana na hata wanaoonekana na wakakutii. Sasa aliwahi kuniambiaga yule binti mara ya kwanza yule jini kwamba mimi nina uwezo huo, lakini ni nguvu ambayo wengi wanaitamani, ila mimi sijui kuitumia. Na siku zote huwaga nikihangaikaga kwa sababu ya hiyo nguvu, ila sikuwahi kupata majibu. Bana, wale mabinti wakaniambia tunaomba utufuate. Wanatembea angani, wanakanyaga angani kabisa hivi, yani hawakanyagi chini ardhini. Kitu ambacho kilikuwa kinanifanya mimi natembea nyuma hivi na wafuatafuata hivi nyuma, yani mpaka nawachungulia chini, kweli miguu yao haigusi ardhi au ni macho yangu ndo hayaoni vizuri. Tulivyofika mbele tukakuta sehemu kuna kajumba kadogo dogo tu. Hiyo ndo chemba waliokuwa wananiambia sasa. Kajumba kadogodogo, afu mlango wake uko wazi kabisa. Yani hamna mlango yani ni pako wazi, yani mlango ambao hakunapo, yani ni mlango ule uliotengenezwa mlango, ila hakunapo cha kuziba sasa pale ule mlango. Fika pale, mmoja akatangulia akaingia, wawili wakabaki. Walivyobaki nje wawili, yule mmoja akatoka mule akaniambia ingia ndani. Nikamwambia siwezi kuingia sehemu ambayo mimi sifahamu, wala siwezi kuingia sehemu ambayo mimi sijui naenda kukutana na nani. Hiyo ni swala ambalo haliwezekani. Nipeni usafiri wangu mimi niondoke. Sijaja kwa ubaya mimi kwenye hii anga yenu. Binti mmoja akaniambia kila kinachotokea kwako kina sababu. Sasa alivyoniambia vile nikakumbuka hiyo kauli aliongeaga binti yule ambaye huwa anakujaga yule. Kila kinachotokea kwako kina sababu. Wewe kupotea njia na kujikuta huku, hii ni sababu ambayo imepangwa wewe kufika hapa. Kila kitu kinaenda na mpangilio. Kwa hiyo hutakiwi kubishana na hii amri. Ingia mule ndani, kuna mtu ukaonane naye. Nikaa nimeingia kweli. Sasa nimeingia, wakati naingia huku mlango ukajifunga. Yaani ni kama tofali zilitokea kimiujiza zikabana. Ina maana kukawa niko kwenye kitu fulani ambacho kimezibwa juu, kimezibwa chini. Yaani hata pembeni pia sioni hata upenyo. Hewa ya mule sasa ikaanza kuwa ni hewa ambayo ni nzito. Nikaanza kuwaza sasa humu nimeletwa wapi? Sijakaa sawa, ulitokeza mwangaza fulani kutoka chini ya ardhi. Ule mwangaza ukawaka. Ulipowaka ule mwangaza kwa juu hivi nilivyoangalia kulikuwa kumefunikwa. Kukatokea kitu kama, yani pale juu kama vile na kioo. Nikaanza kuona sasa mambo yanayoendelea kule juu. Kuangalia hivi nikaona vitu vinazunguka hewani, vitu kama povu povu hivi, lakini vina mwangaza mweupe, vinazunguka pale juu juu. Vile vitu vilikuja vikasambaa, afu vikashuka pale juu. Lile ule mwanga uliokuwa pale chini wote ukatoweka.
Kwenye mwili wangu nikasikia kuna vitu kama vimeniingia, kitu kama yani kitu fulani ambacho ni cha tofauti yani na jinsi ambavyo nilikuwa nimejizoea. Kikaniingia hicho kitu kwa msisimko kabisa na ubaridi fulani hivi mkali. Alafu baadaye ule mlango ukafunguka, wale mabinti naona wamesimama, mmoja akashika mti wangu sasa ambao ndo usafiri wangu, kaushika, alikuwa amesimama katikati. Nikatoka, nilivyoona tu mti wangu nikauwahi, nikafika kabla sijashika ule mti ukapotelea kwenye mkono ule binti. Akaniambia nisikilize kwa makini ninachokwambia. Kuanzia sasa utafata oda unayoipokea, chochote kile utakachokipokea unatakiwa ukitekeleze, ili kusudi wewe kuepukana na hizi vita vita za ajabu ajabu za washirikina wenzio. Mimi nikauliza, kwani nyinyi ni kina nani? Nyinyi sio washirikina? Yule binti mmoja akaniambia kwamba sisi tumeagizwa na baba kuja hapa. Baba yenu? Kawaagiza baba yenu? Kwani mimi sina watu ambao ninawafahamu ambao ni wa aina yenu. Sijui kuwa na rafiki Waarabu kama nyinyi au kuwa na washirikina wenzangu ambao ni Waarabu kama nyinyi. Hicho kitu mimi sijawahi kukutanaga na hicho kitu. Sasa baba yenu aliyowatuma nyinyi ni nani? Kwa hiyo mabinti wakaniambia sisi tunaishi nje ya hii dunia ambayo nyinyi mnaishi. Sisi sio binadamu wa kawaida wala sisi washirikina. Sisi tumetoka ujinini na hapa tumeagizwa na baba. Sasa baba yao mimi nilikuwa simjui baba yao ni nani. Hata akisema baba mimi sielewi. Lakini kumbe yule mtu ambao wao wanamsujudu na kumtii kama baba yao ndio huyo huyo hata washirikina ni baba yao, ila mimi nilikuwa sijui. Basi wale mabinti baada ya kuniambia vile, ile fimbo ile mti wangu kwa umerudi pale kwenye mkono ule binti akanikabidhi. Akaniambia sasa unaweza ukasafiri kurudi kwako. Pale pale sikuchelewa, nikaweka mti wangu hapa, nikanena maneno yangu, nikafyatuka spidi mbio mbio, moja kwa moja nikatokea mpaka nyumbani kwangu pale. Yaani spidi inakuja kupungua, nimeingia kwenye anga ya kwangu, kwenye mji wangu, spidi ikapungua, ndo nikashuka shuka na ule mti wangu nikaingia nao mpaka ndani, nikauweka pembeni mti wangu ule, nikachukua fimbo yangu sasa pale nilipokuwa nimehifadhi, nikanena na ile fimbo. Sasa cha kushangaza, ile fimbo yangu baada tu ya kutoka kule, nikawa nikizungumza na ile fimbo yangu, hainipi majibu ya aina yoyote, wala fimbo yangu haifanyi muujiza wa aina yoyote. Ila mimi mwenyewe tu nikizungumza, labda nataka nipotelee, ninapotea pasina kuiambia fimbo wala kufanya kitu. Yaani ni mimi tu nikizungumza, nikinuia kitu kinakuwa. Nikagundua hapa kuna kitu cha tofauti kimo kwangu, kwenye mwili wangu kuna vitu ambavyo sio vya kawaida. Basi nikawa niko pale nyumbani siku hiyo usiku, nikawa nimepumzika, pakakucha asubuhi, nikawaza niende shamba. Hapana, shamba hata nikienda naenda kufanya nini? Hata hizo hela ambazo ninalima sijui natafuta hela za kuuza nyanya, fanyaje? Bado tu naweza nikawa ninafanya kazi bure. Natakiwa nitafute njia kwanza, haya maisha yangu nielewe yanaendaje. Sasa nikaa nimeketi pale nyumbani kwa muda, ilipokuja kufika usiku nikawa nimelala. Niko nimelala, nikasikia kuna sauti moja inaniambia, sauti ambayo sijawahi kuisikia tangu niingie kwenye ushirikina. Ilikuja sauti fulani kubwa, sauti ina mwangwi, yani inaongea kama inajirudia kwenye kichwa changu, inaniambia hapo hapo ulipo, kuanzia sasa wewe utaanza kufanya kazi chini yangu, nitakutumikisha mimi mwenyewe, utatii amri yangu mimi mwenyewe. Mimi sijui sasa nani ambaye ni nani. Utatii amri yangu mimi mwenyewe kivyovyote vile, na ukishindwa nitakufosi. Sasa kiukweli, baada ya ile sauti kuondoka, nilijisikia vibaya sana, nikaona kiukweli bora hata mwanadamu wa kawaida anayeishi kikawaida kuliko hata maisha yangu. Sasa tena nini hiki? Nikijaribu kuzungumza maneno ambayo nilikalilishwaga mimi kufanya vitu, Au miujiza haitendeki. Ina maana ile nguvu yangu mimi haipo. Pale pale wakati niko na tafakari tafakari, nilisimama nikatoka nje. Nilipotoka nje nikanyosha mkono, nikaita fimbo yangu, ule mti wangu usafiri ukaja. Ile fimbo sasa haifanyi kazi tena. Nikapaa na ule mti wangu, nikatua katikati ya senta ya kile kijiji. Baada ya kutoka katikati ya senta ya kile kijiji, kuna bwana mmoja ambaye alikuwa akiishi na familia yake pale. Yule bwana alikuwa ni tajiri. Sasa yule bwana alikuwaga maisha yake, yani alikuwaga ni mtu ambaye unajua kuna watu ambao maisha yao huwa hawapendagi ugomvi, sijui unafiki na watu, maneno maneno na watu, huwa hawapendagi. Anapenda aishi tu maisha yake mwenyewe tu yani, na familia yake, yani furaha yake na familia yake wanashare, lakini wewe mwingine hataki kabisa. Sasa yule mzee baada ya kutua pale, ajikuta nimekwenda mpaka kwenye geti, kwenye mlango wake ule wa kuingilia kwenye mji wake. Nilipofika sasa pale, nikaangaza yale mazingira, nikapotea pale nje, nikatokea ndani. Nilipoingia ndani, yule bwana alikuwa amelala chumbani yuko na mke wake, watoto wamelala chumba kingine kule. Nilikwenda pale na kitu fulani, kimti fulani, nikachukua kile kimti. Kuna dawa fulani bwana waga inatumikaga na washirikina. Unaweza kuwa unakutanaga na mtu asubuhi asubuhi anatafuna mti kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukajua ni mswaki. Hizo huwa ni dawa. Sasa kuna hiyo dawa kimti, nikaa nimechuchumaa chini ya kitanda chake, nikakiweka kile kimti, alafu nikakinenea maneno fulani, kile kimti kikabadilika rangi, kilikuwa ni kibichi, kikakauka pale pale. Alafu mimi nikaondoka yale mazingira. Nilipotoka ile nafika tu pale sasa kwangu ambapo waga ninaishi kila siku. Nilipotokea tu ndani na ule mti wangu nikauweka kando pale pale, huwezi amini, nilianza kujilaumu kwa kitendo ambacho nilikwenda kukifanya. Maneno niliyoyanena pale na ule mti kutoka kwenye ubichi mpaka kukauka, na nikaweka chini ya kile kitanda cha yule bwana, ilikuwa ni kuondoa maisha ya yule bwana. Yule bwana alikuwa anatakiwa auawe. Kwa hiyo ile ni oda ambayo mimi nilipokea pasina mimi kujua. Sasa kumbe naanza kufanya vitu ambavyo mimi sielewi ninafanya au sifanyi. Yaani sielewi elewi, lakini ndio hivyo yani. Vitu vinatokea. Huo ni ushirikina, ndugu mtazamaji. Una uwezo kujikuta wewe unatumika hata kufanya mauaji ya mtu au kuiba kitu cha mtu bila wewe kupenda, yani umeingiwa tu tamaa ghafla ukaiba. Ushirikina huo, si wewe. Basi sasa nikaanza kuwaza, mbona najikuta nafanya vitu ambavyo ni waga sijaplani kabisa. Pale pale kuna sauti ikaja ikasema kwamba kitu ulichokifanya ndio unatakiwa kuendelea kufanya siku zote za maisha yako mpaka kifo chako, sababu wewe ni mshirikina. Sasa wakati ananiambia ile sauti vile, mimi muda huo sasa nina akili yangu ya kawaida sasa, yani kawaida ile, nikaiambia ile sauti kwamba siwezi kurudia kufanya vitu vya namna hii. Kuanzia sasa sitaki mniamuru, napingana na mamlaka yenu na sheria zenu za ovyo ovyo za ajabu, sheria za kishetani ambazo mnaniingizia kwenye akili yangu. Ile sauti ilicheka ikaniambia kwamba wewe mwenyewe hapo ulipo ni shetani, kwa sababu ni mfuasi wa shetani, hata wewe pia ni shetani. Sasa tukawa tuna marumbano kidogo. Yale marumbano baada ya kuzidi, nikajikuta nimegongwa na kitu, yani kama vile kuna kitu kimenipiga pasina mimi kuona, nikazimia pale pale, nikawa nimelala sasa, yani usingizi ukapitiliza huko huko. Nimekuja kushtuka ni asubuhi, najigusagusa kwenye kichwa maeneo ambapo niligongwa, nasikia maumivu. Ina maana ile sauti ambayo huwa ninaongea nayo ni kiumbe ambaye haonekani. Mimi ni mshirikina, lakini yule kiumbe simuoni. Nikawaza haya maisha nitaishi hivi mpaka lini? Basi sasa siku moja nikiwa pale nyumbani nimeketi, kumbuka pale mimi ninaishi, uongozi wa mtaa unajua mimi nilishahama.
Ndio maana ile nyumba ni pale kwa sasa pashakuwa msitu, watu wanalima na nini, wanajua hakuna mtu anaishi, lakini mimi naishi kwa siri pale. Siku moja niko pale nimeketi nje, nimekaa kaa, akili kanijia, kwa nini nisiingie chumbani kule kwa watoto nilikoacha ile pembe? Nikainuka nikaenda mpaka kwenye kile chumba, nikafika nikafungua ile pembe. Sikuikuta pale kwa sababu niliitelekeza ndani ya muda wa siku kadhaa. Ila cha kushangaza, nilikuja kuinama chini ya uvungu kama ile pembe nilivyoiambia, nilikuta kuna wadudu wa aina tofauti na wa miungurumo ya kama simba si simba, alafu simba mwenyewe anayeunguruma haonekani, yani ni viumbe ambao ni wa ajabu. Nakuta kuna kenge pale wapo, kuna mamba yuko pale, kuna mbwa wa miguu miwili. Mbwa, ushawahi kuona mbwa wa miguu miwili? Sasa kwenye ushirikina hivyo vitu vipo. Mbwa wa miguu miwili miwili tu, yani mbwa anasimama kama kangaroo, huku juu miguu hana ile mikono hana, yani ana miguu miwili tu, afu anaburuza kamkia kake chini. Mbwa wanazunguka zunguka sasa mule chini, wadugudugu, nasikia miungurumo, simba wanaunguruma, simba hawaonekani. Sasa ikabidi nizungumze sasa, nikazungumza pale, mimi hapa nina mamlaka kuzungumza na nyinyi viumbe mnaonekana, hata nyinyi msioonekana, naombeni muonekane. Pale pale wakajionyesha wale viumbe wasioonekana. E bwana, nilikuwa na jeshi, nilikuwa na simba wawili, simba kabisa kama simba unaojua wewe, wawili. Nilikuwa na chui wawili, wale wanyama wote na wadudu wote walikuwa pea pea. Nilikuwa nina nyoka, nyoka wale walikuwa sita, ambao sasa ndo jeshi ambalo, yani wale nyoka ndo walikuwa ni viongozi wa hawa wadudu na hawa wanyama wengine, mpaka simba wale wote walikuwa chini ya wale nyoka, kwa sababu wale nyoka ni viumbe ambao walitengenezwa kutoka huko ujinini, na hawa viumbe ni viumbe ambao mimi niliwanuia mimi, ina maana walitengenezwa na ile pembe. Kwa hiyo ni viumbe ambao walikuwa wana uwezo wa kukontroliwa na wale nyoka. Nikawaruhusu sasa, tunaombeni tutoke nje ili nikawaone vizuri. Walivyotoka nje wale viumbe walikuwa ni wengi, huwezi amini. Kulikuwa na kenge mule, kulikuwa na nungu nungu wako mule, kulikuwa na nyoka wako mule. Nyoka, acha wale nyoka sita sasa. Wale nyoka sita pale hawapo tena. Wale ilikuwa nikiwaita ndo wanakuja. Nyoka walikuwa mule, kulikuwa na mbwa wako mule, kulikuwa na paka, kulikuwa na fisi, kulikuwa yani wanyama wale, mamba wako mule. Mamba mwingine unakuta na mguu mmoja, yani ni viumbe wale ambao wanatengenezwa yani kijini kijini, yani kama unavyojua, yani majini, yani kama jini muonekano wake ni wa ajabu ajabu, ina maana ana uwezo wa kutengeneza hata yeye kiumbe wa ajabu ajabu zaidi hata ya yeye. Basi sasa nilivyoona vile nikaona sasa hapa angalau nimekuwa na jeshi, lakini sasa jeshi ninalo ndio, ila sasa lile jeshi sawa lipo linanilinda mimi, ila mimi ufahamu wangu wa akili hauko sawa. Kuna muda unakuwa sawa, ila inapoingia kazi ufahamu wangu wa akili unakuwa hauko sawa tena. Muda huo huo niko nawaangalia wale viumbe, nikaitaja jina la kundi la wale nyoka. Sasa wale nyoka, kumbuka kila viumbe pale walikuwa wana jina, niliambiwa ukitaja jina hili unamuita kiumbe huyu, ukitaja jina hili unaita kiumbe huyu, na wanakuja wote kundi la huyo. Kama ni simba anakuja na kundi lake, na maana walikuwa wawili wawili, wanakuja wote. Ukitaja jina hili wanakuja viumbe wote. Basi nikawa nimetaja jina la wale nyoka. Wale nyoka bana walikuja kwa njonjo na mbwembwe za hatari, walikuja wanapaa hewani wale nyoka wote sita wanapaa, yani wanapaa, unaona kabisa kama anatembea ardhini, nyoka anajikunja kunja hivi, ila yuko hewani anakuja anapaa. Walifika wakashuka moja kwa moja mpaka chini. Kwanza wale wanyama wenyewe walivyoona hivyo walirudi nyuma. Huwezi amini, mpaka simba mfalme wa mwitu wa msitu sijui wa nini alirudi nyuma. Wale nyoka walivyoshuka pale, kwanza walishuka mbele yangu pale, walivyoshuka huko wanawaangalia sasa wale wanyama, wakatoa milio fulani, sauti fulani hivi za ajabu wale nyoka.